BSS kama upcoming artist. Ilikuwa ni show yake ya kwanza ya kuonekana kwenye televisheni na TV. Alikuwa hajawahi kuonekana live hata siku moja. Tukaweka line up ya wasanii wengi. Kuna wasanii wengine walikuwa na umri mkubwa, sitaki kuwataja. Yeye alikuwa ndio mdogo kuliko wao. Kwa hiyo yeye tulimfanya kama open act. Unajua ukiwa mdogo wewe unafungua, wale wakubwa wanakuja baadaye. Kwa hiyo sisi Mlimani City pale tukasema wasanii waje kufanya rehearsal saa 9 mchana. Nakumbuka Diamond begi lake alibeba mgongoni, kashuka kwenye, akauliza director wa content akasema, "Nimesema rehearsal ni saa 9, naweza kuja saa 5?" Director alikuwa ni Mkenya, kama akamdharau hivi, akaniambia, "That kid wants to come at 11, can you believe it?" Kamwambia, "Why?" Sema nataka kuwa na muda mwingi wa kurehearse kabla wasanii wengine hawajaja. Tukazukazuka tukaendelea na kazi, akampata tena. Kanai kama naomba, alikuwa anaongea Kiswahili kipindi hicho, sasa hivi anaongea Kiingereza balaa. Akampata tena, akamwambia, "Brother, naomba nije kuperform angalau hata saa 6." Director akamkubalia. Diamond hakuondoka, akakaa pembeni pale na begi yake katulia. Mama, saa 6 alipofika tu akaja tena kwenye stage, "Naweza kufanya rehearsal?" Wale wakuu wakasema, "Ndio anasumbua, panda." Diamond akapanda peke yake, akafanya rehearsal, akafanya rehearsal, akafanya rehearsal na nyimbo zake, akafanya peke yake. Alipomaliza hakuishia, akamfuata tena. Call time ilikuwa saa 3 usiku kwamba tunaenda live on air. Kwa tukamwambia aende saa 1. Kwa hiyo akamfuata tena director, alikuwa anaitwa Alex nakumbuka, akamwambia, "Naweza tena nikaja kufanya rehearsal saa 12?" Alex akamwambia, "Huyu dogo anasumbua, what's wrong with him?" Akamwambia, "Kwa nini? Muulize kwa nini." Akasema, "Sasa zinakuja na dancers, halafu saa 1 si tunawasha taa, nataka nifanye rehearsal na dancers, twende na taa." Dalili ya kuwa na mafanikio, discipline. Akaganda pale, director akamwambia sawa. Akaja na vijana wake wamevaa suti suti nini, bana bibi bibi, taa zikawasha, akafanya rehearsal kuanzia saa 1 mpaka saa 2, akatulia backstage akakaa. Kumbuka yeye hakuwa yeye ndio main act. Main act alikuwa wasanii wa Uganda na wengine wa Tanzania, alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo alikuwa ni curtain raiser. Kafanya mazoezi yake na wale wa dansa proper, karehearse na taa, kapiga ile show yake. Hakuna mtu main act, wale main act ambao walikuwa ni wakubwa kumshinda hawakuja kufanya rehearsal kabisa. Yaani wao waliingia saa 2:30 wakakaa backstage, wanajiona wao wakubwa. Boy was already sitting there waiting for his turn. Makofi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii kitu nilichokiongea na wafundishaji washiriki wote wa BSS kuambia siri ya mafanikio ya msanii ni discipline, nidhamu, perseverance, passion, knowing where you want to go. Kabla sijamalizia hapo, Diamond ni msanii ambaye alipitia mambo mengi, ni msanii ambaye redio zote zilikuwa hazipigi nyimbo zake. Diamond ni msanii ambaye amefanya watu walipwe pesa nzuri. Watu walikuwa wanalipwa 100,000, 150,000 au bure. Kama hutaki kuitwa kwenye matamasha, nyimbo zako hatupigi. Fanya bure au nyimbo zako hatupigi. Huyu ni revolution. Diamond akasema hapana, na nilipa zimeni. Leo Diamond akawa anarekodi muziki zake kwenye CD sijui nini zile nini, akawa wanasema Mungu wanaweka kwenye mabasi, wanaweka kwenye basi. Leo Diamond anamiliki radio station, TV station. Huyu ni mtu ambaye alikuwa Na redio karibu zote na TV karibu zote. Akatustua, tukatimu nao. Naweza nikamwongea, kusema ukweli ni mfano wa kuigwa kwenye tasnia ya filamu. Wewe Diamond kuwepo hapa leo, hawa watoto ndio kwanza nilipopigia simu alipokubali nilikuwa sijaamini. Lakini kwa sababu najua historia yake ya discipline, aliposema madam nitakuja niliamini. Kwa sababu ana hiyo discipline and he was here on time. Despite ukubwa wake, huyu ni mkubwa Afrika nzima. Kuna watu duniani hawajui Tanzania wanajua Diamond. Hiyo ni for sure. Thank you Diamond for being here, karibu sana. Naweza kaongea mpaka kesho, lakini umetuheshimisha sana. Wewe kuwa hapa ni jambo kubwa sana. Wewe ni mgeni rasmi bora sana kuwepo hapa. Asante sana. Karibu. Aje kuperform BSS kama upcoming artist. Ilikuwa ni show yake ya kwanza ya kuonekana kwenye television na TV. Alikuwa hajawahi kuonekana live hata siku moja. Tukaweka line up ya wasanii wengi. Kuna wasanii wengine walikuwa na mzigo mkubwa, sitaki kuwataja. Yeye alikuwa ndio mdogo kuliko wao. Kwa hiyo yeye tulimfanya kama open act. Unajua ukiwa mdogo wewe unafungua, wale wakubwa wanakuja baadaye. Kwa hiyo sisi Mlimani City pale tukasema wasanii waje kufanya rehearsal saa 9 mchana. Nakumbuka Diamond begi lake alibeba mgongoni akashuka kwenye, akauliza director wa content akasema, "Mmesema rehearsal ni saa 9, naweza kuja saa 5?" Director alikuwa ni Mkenya, kama akamdharau hivi, akaniambia, "That kid wants to come at 11, can you believe it?" Kamwambia, "Why?" Sema nataka kuwa na muda mwingi wa kurehearse kabla wasanii wengine hawajaja. Tukazukazuka tukaendelea na kazi, akampata tena. Can I come? Naomba, alikuwa anaongea Kiswahili kipindi hicho, sasa hivi anaongea Kiingereza kama. Akamfuata tena, akamwambia, "Brother, naomba nije kuperform angalau hata saa 6." Director akamkubalia. Diamond hakuondoka, akakaa pembeni pale na begi yake katulia. Baba, saa 6 alipofika tu akaja tena kwenye stage. "Naweza kufanya rehearsal?" Wale wakuu wakasema, "Ndio anasumbua. Panda." Diamond akapanda peke yake. Akafanya rehearsal, akafanya rehearsal, akafanya rehearsal na nyimbo zake, akafanya peke yake. Alipomaliza hakuishia hapo, akamfuata tena. Call time ilikuwa saa 3 usiku kwamba tunaenda live on air.